Mikono jameni, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Hey! Allah, mimi naona mmejipanga sana, mko chonjo, mko masaa. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana tena sana watu wa hapa Kiganjo, watu wa Thika Town na watu wa Kiambu. Mimi na rafiki yangu rais tulikuja hapa kwenu tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, si ndio? Tukaunda serikali ya Kenya na tukasema serikali ya Kenya itakuwa ya kuga na gwika neguo. Na wakati tulikuwa hapa tuliwaambia ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima pia tujenge Kiambu, si ndio? Tukasema kwa mambo ya mabarabara tumejenga kilomita 650 mpya ya lami hapa Kiambu County. Tuliwaahidi hizi barabara za Kiganjo Link Roads. Si mnajua wakati tulikuwa hapa kuomba kura, si tuliwaambia hizi barabara ya Kiganjo Link Roads tutajenga, si imejengwa? Mimi nataka niwaahidi hata kama hii imeanza kuleta shida, tutairekebisha. Sawa? Hii tutairekebisha. Sawa sawa, kwa sababu tunataka wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki sehemu yote ya Kenya ibaki nyuma. Neguo. Tukasema mambo ya stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Kiambu walikuwa 150,000, lakini saa hizi tumefikisha watu 420,000. Neguo. Na mambo ya Technical Training College, kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia ili wachangie katika kupeleka Kenya mbele. Ndio tumejenga colleges 7 mpya hapa Kiambu County. Sawa sawa? Sawa sawa. Kuna jamaa ameleta hapa mbuzi, iko maneno gani? Haya, hii mbuzi ni ya nini? Very good. Unatakaje? Unatakaje? Panda hapa juu. Panda hapo juu. Unatakaje?
Nataka kuomba kazi tu. Naomba kazi, sina kitu kingine. Yangu ni kuuza na nguruwe.
Unafanya kazi gani?
Kuuza maziwa.
Unauza maziwa? So nikupangie nini?
Nipangie anything mkubwa. Siku yoyote tu.
Na hii mbuzi unapeleka wapi?
Nilikuwa nauza 4500. Nilikosa mtu wa kununua.
Nipatie 50,000 hapo. Aya. Kuna biashara huyu jamaa ameniambia tufanye pamoja na nimekubali. Sawa sawa. Pole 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 pole. Nimesema hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kiambu waungane na vijana wengine wa Kenya wakati tunatafuta mambo ya ujuzi na teknolojia. Ndio tumejenga colleges 7 mpya ya Technical Training College hapa Kiambu County. Tumejenga huko Kikuyu, tumejenga Lari, tumejenga Limuru, tumejenga Gatundu South, tumejenga hapa Ruiru, tumejenga kule Githunguri, saa hizi tunajenga ya hapa Gatundu North. Tunaelewana? Tunaelewana?
Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Kiganjo na watu wa Thika, si mnakubali? Si mnakubali? Mwaka ujao tunaunda serikali ingine. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Tuunde serikali ya mwaka ujao. Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nataka tusikizane. Sawa sawa. Hii mabango tuweke chini kidogo tafadhali, chini chini kidogo tafadhali, ndio tuweze kuongea. Si namna hiyo? Sikizeni ndugu zangu, watu wa Thika na watu wa Kiambu. Vile tulikuwa tumepanga na Mheshimiwa Rais mpango wa Big Four, tulikuwa tumekubaliana mambo ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumekubaliana mambo ya kilimo, tulikuwa tumekubaliana mambo ya matibabu na universal health coverage. Tunaelewana? Lakini wakati ule jamaa mwingine alitutembelea, si mnajua huyo jamaa yule wa mawe, yule wa vita, akatuletea kisirani, chama yetu ikasambaratika, chama ya Jubilee. Akakuja akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kiganjo, neguo neguo, tunaelewana? Mimi nataka niwaahidi, hata ingawaje ameturudisha nyuma, lakini kitendawili haitaanza mwaka ujao. No, haiwezi. Tunaelewana? Na rege haitaanza, ni kazi itaendelea mwaka ujao. Tunaelewana watu wa Kiganjo? Nimesema kazi itafanya nini? Tunakubaliana kazi iendelee? Tunakubaliana kazi itaendelea? Mimi nawaambia hivi, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukasema priority number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana, hawa watoto wetu hawa vijana tumewasomesha, wako na certificate, diploma na degree. Mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa budget ya kwanza kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tutengeneze nafasi ya ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kiganjo? Neguo, mimi nataka niwaulize wale wanatuambia ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, lakini tumewaambia jameni, kuweni na utu, muwe na huruma. Watoto wetu hawa wanahangaika, vijana wa Kenya wanahangaika, wengi hawana ajira, wameingia wengine hata kwa ulevi, kwa kukosa namna. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi ili watoto wetu hawa vijana wa Kenya wapate ajira kwanza. Mimi nauliza watu wa Kiganjo, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza? Mnataka tubadilishe katiba kwanza? Si jameni, wangoje tubadilishe uchumi kwanza ili hawa vijana wapate ajira, ama ni aje? Tubadilishe uchumi, si namna hiyo? Watu wa Kiganjo tunakubaliana? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Ni katiba ama uchumi? Ni uchumi. Wangapi wanakubaliana mimi ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi? Wakubali bwana, wawache madharau na wawache kiburi. Kenya si ya viongozi peke yao.
Kenya ni yetu sisi wote, na ndio tunasema kazi ni kazi. Kama ile wanapanga ya Prime Minister ni kazi, hata ajira ya hawa vijana ni kazi, kwa sababu kazi ni nini? Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Kiganjo? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Jambo la pili, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka pesa katika biashara ya watu wadogo. Kenya hii inaendeshwa sehemu kubwa na biashara ya micro, small and medium enterprise. Hiyo biashara ndogo tukiizalisha itatupatia nafasi ya ajira na itatusaidia kuzalisha uchumi. Tunaelewana? Tuweke pesa kwa mambo ya biashara ya watu wadogo, tuwapangie mahali ya kufanya hiyo biashara mahali pazuri, na tuweke sheria ya kulinda biashara hiyo, na pia tuwapatie pesa. Watu wasikope pesa kwa Shylock na wasikope pesa Fuliza, kwa sababu Fuliza na Shylock imeweka wafanyabiashara wengi kwenye CRB na watu wengi hawawezi kufanya biashara. Neguo, leo tuko na Wakenya milioni 14 wameingizwa kwa CRB. Hiyo mnanielewa? Kuna biashara yote itaendelea Kenya jameni kama watu wote wako kwa CRB? Ndio mimi ninasema mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, we will sort out, na tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka ya kuinua biashara haya ndogo ndogo, ili wasikope pesa kwa mashylock na Fuliza, wafanye biashara ndio Kenya iinuke. Tutatembea pamoja. Na mimi nimesema mwisho, tunaweka pesa kwa kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tunaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tumulipe mkulima haki yake, na tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kununua chakula na alishe familia yake. Neguo neguo kana tiguo. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Niko na maswali tatu. Niko na maswali ngapi? Niko na maswali ngapi? Naomba jameni, watu wa Kiganjo munisaidie kujibu. Niko na maswali ngapi? Niko na maswali ngapi? Swali ya kwanza, nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Aya, asanteni. Swali ya pili, swali ya namba 2. Nyinyi tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Kwa hawa vijana wetu hawa hawana ajira, tuwapangie ajira kwanza, na biashara ya mtu mdogo tuweke pesa ya serikali ndio tuinue biashara yake. Hawa wafanya biashara wa chini tuwainue, alafu mkulima ule anahangaika tumsaidie, atuzalishie chakula kutosha, ndio tufukuze njaa. Yaani nyinyi mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, hapa bottom hapa, alafu tuende up. Yaani mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Swali ya mwisho, mtanisaidia kujibu swali ya mwisho. Sasa nyinyi watu wa Kiganjo, sawa sawa, mimi nauliza nyinyi, si sisi hawa ndio tuliungana tukaondoa ukabila na tukaunda serikali 2013, si ni kweli? Si tumejenga reli, si mabarabara tumejenga, si hata stima tumeunganisha, na hata TTI tumejenga, tukaungana tena 2017 tukaunda serikali, si ni kweli? Sisi watu milioni 8 tukaungana tukaunda serikali. Swali mimi nawauliza watu wa Kiganjo, mimi nawauliza, yani sasa kuna mtu anatuambia ati sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumefanya maendeleo, Ati kati yetu sisi watu milioni 8 hakuna mmoja wetu tunaweza kumfanya awe kiongozi wetu, mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Hapana, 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 hapana. Hiyo ni madharau bwana, hiyo ni madharau na hiyo ni matusi. Ama namna gani? Kwani sisi hatuwezi kujipanga ama namna gani? Eh? Hapana, no, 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 no. Sijui kama tunaelewana. Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo, tuambiane tu ukweli, kwa sababu sisi ni watu wazima na tuko na akili. Yaani sisi tumekosa mtu ya kuunga mkono mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ambaye akienda mahali yote anabomoa, akuja aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. Hapana, hiyo haiwezekani. Nyinyi mnakubali hiyo maneno ati tuletewe mtu ya kukodeshwa? Hapana. Mimi nauliza nyinyi, si sisi ni watu tumejipanga? Si chama ni UDA ama ni aje? Si chama ni UDA? Si mpango ni hii bottom up? Si tumejipanga? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, tumejipanga. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Bwana, hawa watu wawache kutudharau. Tumejipanga. Huwezi kupangwa na watu ya hapana, no way. Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Jango Wainaina. Si mnajua huyo muungwana?
Haya. Kiganjo mwega. Ngai nĩagocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe nĩmũkenete nĩ kũmũrehera mũgeni. Nĩmũkenete? Tũkaigana na moko mũno othe ũkenete nĩ kũreherwo mũgeni. Chama ni kĩrĩkũ? Chama ni gani?
Haya.
Gani? Haya, ngoja ngoja. Kidogo kidogo. Mpango ni bottom up. Mpango ni gani?
Bottom up.
Mpango ni gani?
Bottom up.
Haya, na rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani? Hapana, nipateni vizuri. Ruto, Ruto, Ruto. Sawa, sawa, sawa. Haya, haya. Na yeye gavana mtarajiwa wa Kiambu ni nani? Jango. Haya, sasa nipatieni, nataka mnipatie Ruto na Jango, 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 Ruto na Jango. Asante, asante. Wacha haya, kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Wacha nimwambie ma ona watu katika kaunti ino na mũthuri ũyũ, hii kitu itakuwa kula ya dogo. Tumechoka na magavana wa sarakasi. Tunataka magavana wengine serious kama Jango ama mnaje? Jango! Jango! Asante. Asanteni. Haya. Asante, asante kidogo. Haya. Hapa Mheshimiwa Deputy President, hawa watu wameniambia hawataki chama ya ukabila, wanataka chama kubwa ya national politics. Na chama ndio gani? Chama ndio gani?
UDA.
UDA. Nikisema UDA niambie kazi ni kazi. UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Hapo ndipo tuko. Alafu Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu wangu, ngojeni, ngojeni, kuna point hapa. Hawa watu wangu ni watu wa bodaboda, ni wa mama mboga, ni watu wa jua kali, na hawa watu wamejiunga kwa vikundi na wangetaka wasaidike na ule mpango wa bottom up. Kwa hivyo ukiona ni vizuri ujitolee kwa kitu kadogo tu.
Asante sana Bwana Jango.
Haraka haraka. Hawa Mheshimiwa Naibu Rais, tuko na watu wanataka viti. Nimekupanga, nataka nione makofi. Wapi makofi ya James? Watatu, Peter Ole Sunkuyia, Masai Chonjo. Wapi makofi ya Masai Chonjo?
Makofi.
Tafadhali piga makofi ni sawa. Haya, Francis Njuguna Njiriri. Wapi makofi ya Francis? Simon Gashane Mbate, wapi makofi? Haya. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka hivi. Haraka haraka tafadhali.
Endelea.
Unakuja unakanyanga hapa. Alafu una haraka haraka. Hawa Mheshimiwa Naibu Rais, tuko na watu wanataka viti. Nimekupanga, nataka nione makofi. Wapi makofi ya James? Watatu, Peter Ole Sunkuyia, Masai Chonjo. Wapi makofi ya Masai Chonjo?
Makofi.
Tafadhali piga makofi ni sawa. Haya, Francis Njuguna Njiriri. Wapi makofi ya Francis? Simon Gashane Mbate, wapi makofi? Haya. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka hivi. Haraka haraka tafadhali.
Endelea.
Unakuja unakanyanga hapa. Alafu una
Kwa mikono jameni, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Hey! Allah. Mimi naona mmejipanga sana. Mko chonjo? Mko masaa? Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana tena sana watu wa hapa Kiganjo, watu wa Thika Town na watu wa Kiambu. Mimi na rafiki yangu rais tulikuja hapa kwenu tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, si ndio? Tukaunda serikali ya Kenya na tukasema serikali ya Kenya itakuwa ya kuga na gwika neguo. Na wakati tulikuwa hapa tuliwaambia ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima pia tujenge Kiambu, si ndio? Tukasema kwa mambo ya mabarabara tumejenga kilomita 650 mpya ya lami hapa Kiambu County. Tuliwaahidi hizi barabara za Kiganjo Link Roads. Si mnajua wakati tulikuwa hapa kuomba kura, si tuliwaambia hizi barabara ya Kiganjo Link Roads tutajenga? Si imejengwa? Mimi nataka niwaahidi hata kama hii imeanza kuleta shida, tutairekebisha. Sawa? Hii tutairekebisha. Sawa sawa? Kwa sababu tunataka wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki sehemu yote ya Kenya ibaki nyuma. Neguo. Tukasema mambo ya stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Kiambu walikuwa 150,000. Lakini saa hizi tumefikisha watu 420,000. Neguo. Na mambo ya Technical Training College, kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia ili wachangie katika kupeleka Kenya mbele. Ndio tumejenga colleges 7 mpya hapa Kiambu County. Sawa sawa? Sawa sawa. Kuna jamaa ameleta hapa mbuzi, iko maneno gani?
Haya, hii mbuzi ni ya nini? Very good. Unatakaje? Unatakaje? Panda hapa juu. Panda hapo juu. Unatakaje?
Nataka kuomba kazi tu. Naomba kazi, sina kitu kingine. Yangu ni kuuza na nguruwe.
Unafanya kazi gani?
Kuuza maziwa.
Unauza maziwa? So nikupangie nini?
Nipangie anything mkubwa. Siku yoyote tu.
Na hii mbuzi unapeleka wapi?
Nilikuwa nauza 4500. Nilikosa mtu wa kununua.
Nipatie 50,000 hapo. Aya. Kuna biashara huyu jamaa ameniambia tufanye pamoja na nimekubali. Sawa sawa. Pole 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 pole. Nimesema hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kiambu waungane na vijana wengine wa Kenya wakati tunatafuta mambo ya ujuzi na teknolojia. Ndio tumejenga colleges 7 mpya ya Technical Training College hapa Kiambu County. Tumejenga huko Kikuyu, tumejenga Lari, tumejenga Limuru, tumejenga Gatundu South, tumejenga hapa Ruiru, tumejenga kule Githunguri, saa hizi tunajenga ya hapa Gatundu North. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Kiganjo na watu wa Thika, si mnakubali? Si mnakubali? Mwaka ujao tunaunda serikali ingine. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Tuunde serikali ya mwaka ujao. Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nataka tusikizane. Sawa sawa. Hii mabango tuweke chini kidogo tafadhali, chini chini kidogo tafadhali, ndio tuweze kuongea. Si namna hiyo? Sikizeni ndugu zangu, watu wa Thika na watu wa Kiambu. Vile tulikuwa tumepanga na Mheshimiwa Rais mpango wa Big Four, tulikuwa tumekubaliana mambo ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumekubaliana mambo ya kilimo, tulikuwa tumekubaliana mambo ya matibabu na universal health coverage. Tunaelewana? Lakini wakati ule jamaa mwingine alitutembelea, si mnajua huyo jamaa yule wa mawe, yule wa vita, akatuletea kisirani, chama yetu ikasambaratika, chama ya Jubilee. Akakuja akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kiganjo, neguo neguo, tunaelewana? Mimi nataka niwaahidi, hata ingawaje ameturudisha nyuma, lakini kitendawili haitaanza mwaka ujao. No, haiwezi. Tunaelewana? Na rege haitaanza, ni kazi itaendelea mwaka ujao. Tunaelewana watu wa Kiganjo? Nimesema kazi itafanya nini? Tunakubaliana kazi iendelee? Tunakubaliana kazi itaendelea? Mimi nawaambia hivi, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukasema priority number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana, hawa watoto wetu hawa.
Vijana tumewasomesha, wako na certificate, diploma na degree. Mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa budget ya kwanza kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tutengeneze nafasi ya ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kiganjo? Neguo, mimi nataka niwaulize wale wanatuambia ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, lakini tumewaambia jameni, kuweni na utu, muwe na huruma. Watoto wetu hawa wanahangaika, vijana wa Kenya wanahangaika, wengi hawana ajira, wameingia wengine hata kwa ulevi, kwa kukosa namna. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi ili watoto wetu hawa vijana wa Kenya wapate ajira kwanza. Mimi nauliza watu wa Kiganjo, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza? Mnataka tubadilishe katiba kwanza? Si jameni, wangoje tubadilishe uchumi kwanza ili hawa vijana wapate ajira, ama ni aje? Tubadilishe uchumi, si namna hiyo? Watu wa Kiganjo tunakubaliana? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Ni katiba ama uchumi? Ni uchumi. Wangapi wanakubaliana mimi ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi? Wakubali bwana, wawache madharau na wawache kiburi. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni yetu sisi wote, na ndio tunasema kazi ni kazi. Kama ile wanapanga ya Prime Minister ni kazi, hata ajira ya hawa vijana ni kazi, kwa sababu kazi ni nini? Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Kiganjo? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Jambo la pili, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka pesa katika biashara ya watu wadogo. Kenya hii inaendeshwa sehemu kubwa na biashara ya micro, small and medium enterprise. Hiyo biashara ndogo tukiizalisha itatupatia nafasi ya ajira na itatusaidia kuzalisha uchumi. Tunaelewana? Tuweke pesa kwa mambo ya biashara ya watu wadogo, tuwapangie mahali ya kufanya hiyo biashara mahali pazuri, na tuweke sheria ya kulinda biashara hiyo, na pia tuwapatie pesa. Watu wasikope pesa kwa Shylock na wasikope pesa Fuliza, kwa sababu Fuliza na Shylock imeweka wafanyabiashara wengi kwenye CRB na watu wengi hawawezi kufanya biashara. Neguo, leo tuko na Wakenya milioni 14 wameingizwa kwa CRB. Hiyo mnanielewa? Kuna biashara yote itaendelea Kenya jameni kama watu wote wako kwa CRB? Ndio mimi ninasema mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, we will sort out, na tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka ya kuinua biashara haya ndogo ndogo, ili wasikope pesa kwa mashylock na Fuliza, wafanye biashara ndio Kenya iinuke. Tutatembea pamoja. Na mimi nimesema mwisho, tunaweka pesa kwa kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tunaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tumulipe mkulima haki yake, na tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kununua chakula na alishe familia yake. Neguo, neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Tunakubaliana? Niko na maswali tatu. Niko na maswali ngapi? Niko na maswali ngapi? Naomba jameni, watu wa Kiganjo munisaidie kujibu. Niko na maswali ngapi? Niko na maswali ngapi? Swali ya kwanza, nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi.
Haya, asanteni. Swali ya pili, swali ya namba 2. Nyinyi tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Kwa hawa vijana wetu hawa hawana ajira, tuwapangie ajira kwanza, na biashara ya mtu mdogo tuweke pesa ya serikali ndio tuinue biashara yake. Hawa wafanya biashara wa chini tuwainue, alafu mkulima ule anahangaika tumsaidie, atuzalishie chakula kutosha, ndio tufukuze njaa. Yaani nyinyi mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, hapa bottom hapa, alafu tuende up. Yaani mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Swali ya mwisho, mtanisaidia kujibu swali ya mwisho. Sasa nyinyi watu wa Kiganjo, sawa sawa, mimi nauliza nyinyi, si sisi hawa ndio tuliungana tukaondoa ukabila na tukaunda serikali 2013, si ni kweli? Si tumejenga reli, si mabarabara tumejenga, si hata stima tumeunganisha, na hata TTI tumejenga, tukaungana tena 2017 tukaunda serikali, si ni kweli? Sisi watu milioni 8 tukaungana tukaunda serikali. Swali mimi nawauliza watu wa Kiganjo, mimi nawauliza, yani sasa kuna mtu anatuambia ati sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumefanya maendeleo, ati kati yetu sisi watu milioni 8 hakuna mmoja wetu tunaweza kumfanya awe kiongozi wetu, mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Hapana, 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 hapana. Hiyo ni madharau bwana, hiyo ni madharau na hiyo ni matusi. Ama namna gani? Kwani sisi hatuwezi kujipanga ama namna gani? Hapana, no, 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 no. Sijui kama tunaelewana. Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo, tuambiane tu ukweli, kwa sababu sisi ni watu wazima na tuko na akili. Yaani sisi tumekosa mtu ya kuunga mkono mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ambaye akienda mahali yote anabomoa, akuja aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. Hapana, hiyo haiwezekani. Nyinyi mnakubali hiyo maneno ati tuletewe mtu ya kukodeshwa? Hapana. Mimi nauliza nyinyi, si sisi ni watu tumejipanga? Si chama ni UDA ama ni aje? Si chama ni UDA? Si mpango ni hii bottom up? Si tumejipanga? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, tumejipanga. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Bwana, hawa watu wawache kutudharau. Tumejipanga. Huwezi kupangwa na watu ya hapana, no way. Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Jango Wainaina. Si mnajua huyo muungwana?
Haya. Kiganjo mũrĩega? Ngai nĩagocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩmũkenete nĩ kũmũrehera mũgeni? Nĩmũkenete? Tareke na moko mũno othe ũkenete nĩ kũreherwo mũgeni. Chama ni kĩrĩkũ? Chama ni gani?
Haya.
Nani? Ngoja, ngoja, ngoja. Kidogo. Mpango ni bottom up. Mpango ni gani?
Bottom up.
Mpango ni gani?
Bottom up.
Haya, na rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani?
Acha nimwambie ma ona na kaunti ino na mũthuri ũyũ, hii kitu itakuwa kula ya dogo. Tumechoka na magavana wa sarakasi, tunataka magavana wengine serious kama Jango ama naje? Jango! Jango! Asante. Asanteni. Haya. Asante, asante kidogo. Haya. Hapa Mheshimiwa Deputy President, hawa watu wameniambia hawataki chama ya ukabila, wanataka chama kubwa ya national politics. Na chama ndio gani? Chama ndio gani?
UDA.
UDA. Nikisema UDA niambia kazi ni kazi. UDA.
Kazi ni kazi.
UDA.
Kazi ni kazi.
Hapo ndipo tuko. Alafu Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu wangu, ngojeni, ngojeni, kuna point hapa. Hawa watu wangu ni watu wa bodaboda, ni wa mama mboga, ni watu wa jua kali, na hawa watu wamejiunga kwa vikundi na wangetaka wasaidike, wale ambao wa bottom up. Kwa hivyo ukiona ni vizuri ujitolee kwa kitu kadogo tu, tutafurahia. Ni wangapi wanafurahia tufaa kitu kidogo? Tufaa kitu kidogo. Hapo ni sawa, hapo ni sawa. Haya,
Asante sana Bwana Jango.
haraka haraka, hawa Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na watu wa viti. Nimekupenda, nataka nione makofi. Wapi makofi ya James? Watatu, Peter Ole Sunkuyia, Masai Chonjo. Wapi makofi ya Masai Chonjo?
Makofi.
Tafadhali piga makofi, ni sawa. Haya, Francis Njuguna Njiriri. Wapi makofi ya Francis? Simon Gashane Mbate, wapi makofi? Haya. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka hivi. Haraka haraka tafadhali.
Endelea.
Unakuja unakanyanga hapa. Alafu una.